Okay, kwa majina naitwa Anthony Otieno Okoth. Ni mzaliwa wa Amos Okoth Oluoch na marehemu Jacinta Njoki Okoth. Juu Kijiwe Tanga tuko na mama alikuwa na club inaitwa UK Lounge. Kando yake ni plot mbili zimeshika, kuna yard ambayo alikuwa akiimport vitu kutoka ng'ambo akiuza akiuzia hapo.
Julikana kama Alex Kaindi Charo. Mimi ni mkazi wa Malindi Maweni na ninafanya kazi ya bajaji bodaboda. Kuna wakati nilikuja pata ajali, nilimpata mama ambaye kuna mzungu akasema nimpeleke mahali. Baadaye tulivyofika kwenye alikuwa amesema nimpeleke, alikuwa na mzungu wake. Huyu mzungu sawa akakosana. Baada ya kukosana, nikawa namregesha nilikomtoa. Sasa katika harakati ya kurudi kwenye njia, ule mzungu akaanza kutufukuza. Alitufukuza mpaka ilifikia mahali akatugonga. Alivyotugonga mimi nikapoteza fahamu. Nilivyorudia nilikuta watu wamejaa, ndio nikashangaa nilivyoona mguu wangu tayari ushaumia.
So hapa ndio penye gari ilikuwa imepakiwa ilihusika kwa hiyo ajali.
Mama UK hali yake hawezi kuongea, wewe anatoka damu za mdomo na mapua tayari.
Haya, pikipiki akaanguka na gari pengine ilikuwa iko karibu, ndio akaenda naye akapita naye.
So mama alifariki, aligongwa na gari. Ni kwa sababu yeye mwenyewe huyu anaitwa Simon Shields amewahi kuja hapa, amejaribu ku take over hii premises forcefully, amewahi leta vita. Alitoka Kijiwe Tanga huko kwa sababu ile club alitake over kwa lazima, akatoka huko is some kilometers to this place. Alitoka huko na akakuja hapa na akaleta vita, na unapata baada ya hiyo vita akakimbia station, yeye akakuwa issued na P3. Mi pia nilifuata nyuma station, nika complain, nikapewa OB, nikaenda hospitali. Kufika kwa P3 nilinyimwa P3. So ikakuwa ni kama mimi sasa ndio nawindwa na polisi niwekwe ndani, lakini walikuja wakanipata baada ya mwezi mmoja ndani ya koti Malindi Law Courts. Nilikuwa nimeenda kusikiza kesi ya mama, hapo ndio walinishikia wakaniweka kwa cell, baadaye wakanipeleka polisi, wakachukua statement yangu na wakanipea P3. Cha ajabu ni kwamba hiyo mata haikuendelea, iliisha hivyo since waliona huyu hana ground, kwa sababu yeye ndio alileta uchokozi kwangu. Unaona? Na kuongezea kwa hilo, hata yeye mwenyewe amewahi tamka, amewahi tutishia mimi na dadangu, amewahi tuambia nitawaua jinsi niliua mama yenu, na mimi niliweza kumwambia the law will catch up with you, but he bragged akisema he is the law in Malindi, he controls the law and he cites the law and how the Kenyan law is system is weak, he can beat it in whatever way he wants.